What's up, lovely people? It's your guy REMAYA RICHIE.
Quavo in the building.
It's another episode ya GENZIFIED Podcast.
Episode number 2, man.
Ama vipi wadau?
Ndio hiyo sasa.
Hapa leo tunaanza na segment inaitwa The Calling na tunaulizana which is the worst experience ama which is the lamest excuse ushaipatiwa na msee after amekughost.
Mi kwanza nimekuwa fiti, unajua hata kujua stories za weekend lakini haidhuru. Like, going back to your question. Ati ile the lamest excuse.
Ushaipatiwa na msee after amekughost or something.
Msee ni dem, una ni dem.
Anyone.
Anybody.
Mlikuwa mpatane, maybe mlikuwa mwende kuwatch game, ilikuwa ni msupa, mlikuwa muishi place, ilikuwa ni family member, mlikuwa mkutane tao, ama like alafu hamkupatana, ama labda ile mlikuwa mnaongeanga, unatry ku reach out msee nini,
Okay,
maybe a respond ama namba labda alichangeigi.
mimi siwezi okay, mi scenario niko nayo kama hiyo ni ya boys wangu fulani. Boys wangu alikuwa boys wangu wa high school.
Yeah.
Huyo boys out of nowhere, na nilikuwa boys mwenye time ya kampo. Out of nowhere huyo msee, imagine tenje zake haziingiagi. Ukimcall mabeshte wake hakuna mwenye anajua kwenye aliendaga. Ni kama he just vanished out of this earth.
Kwa social media, but still yuko
Huyo msee of course yuko tu juu hakunaga huyo msee kwanza anakuwa chini ya maji kabisa.
zile picha random mara moja moja. Ama
Sasa mimi okay, let me siwezi think of any size. Wewe moja.
mimi ghosting hivyo. Sasa mimi maybe mimi ndo naeza ghost like na ghost wase.
The lamest excuse umeipeana ya kughost watu ni gani?
Okay, the lamest excuse nishaipeana ni gani?
Eh.
Niko maybe training ya KWS. So like hufai kuwa ati na tenje and all that stuff. Unapatikana matime. Na pia nishaichochana niko TZ.
Ni ulikuwa NWS?
Sorry for another day. Lakini pia
Eh, mimi niko na bro yangu alikuwa NYS, huyu msee ni jeshi wallahi. Yaani venye just so big up just OG, uta OG.
big up to all nini.
Mse OG man is huyu msee like aliendaga NYS alitokaga akiwa like karao. Msee hadi kufanya vitu zake kama ni viatu ziko polished. Yaani
Oh, yeye ni NYS, nilikuwa nadhani KDF. Hapo kidogo nilikuwa nimepotea.
ni NYS.
Si mbaya, si mbaya, but ni ile like nilikuwa nadhani nini.
Huyo msee ni NYS lakini anakaa KDF tu, yani maisha tu yake tu.
Oh, training and everything, mindset yani.
Yeah. Yeah.
They undergo paramilitary training.
Ati walikuwa wananiambia wao walikuwa nakula kumaliza, si ati kukula kushiba. Ni kukula kumaliza.
Hakuna kushiba.
Hakuna ai kushiba.
Haujui like next time ni fyeka kufyeka.
Ukipatana nayo una finish kumalo yote.
Finish kumalo.
Yes.
Wewe unaweza ingia NYS.
So wewe ndio kwa story ya NYS, wewe ama umesema kwa NWS?
Mimi? Oh, nilikuwa nimesema KWS, but still like ukaambiwa sahi like kuna job opportunity, you must be a former NYS, like upitie training and stuff.
Oh.
Na
Yes, cause unajua kitambo ni kama like ilibidi everybody amepitia hiyo nini system.
yeah, that's what they used to do.
Ilikuwa hivyo. Which kama hata country kama South Korea akina Son, Him Hong Him Hang Son.
Yes. Son Heung-min.
Yes, speaking of which,
We, hey.
speaking of
Staki kujijinx.
which, hiyo game ni kesho. Tunarecord this on a Tuesday.
Tomorrow. Yes.
Ah, tulichelewa jana tushikana recording yetu Monday, ni Monday, but haidhuru.
Haidhuru.
Tunasonga nayo tu. So kesho, oh, bedhe, abu bedhe ni predictions zako.
Venye tu itakuwa.
No, just predictions.
Hey. Tough one, hii ni tough. I don't like this prediction.
Yes.
Sisi kama Manchester, acha niseme mabao.
Sisi kama the great Manchester United.
Yes. Amad moja,
Yes. Amadinho, Amadinho.
Garnacho moja ama assist.
Yes.
Na skipper wetu Bruno assist.
Yeah.
Na Maguire. Unaona already nishafika bao karibu nne na Maguire yake moja hapo ama assist. So 3-2.
In favor of the great Manchester United.
Yes, of course. Ama hata tuende draw ya 3-3, tupewe watu drama ya extra time hapo hivyo na penalties.
Unajua kuna time tulilose Europa manze kwa finali.
Yeah. This is not that time.
Aya, ilikuwa pena. De Gea alipiga sijui pena aje.
This is not that time. This is not that time.
This is not the time, not again.
Nakumbukanga walikuwa wanacheza na nini na Villarreal.
Villarreal. Villarreal senye huyu coach mwenye kwa Aston Villa ndo alikuwa coach wao. Huyu nani Unai Emery.
Deadly.
Huyu si good evening. Ndo huyo.
Those were sad days, but
Huyo. Huyo, this now we are not losing it this time round.
yeah, crazy, crazy, crazy.
We are not losing it. Yeah, so sinasema pia South Korea wako na like youth ni both.
Hizo ni both north na south ama ni south peke yake? I'm not sure about it.
Kwa
Don't fact check me.
okay, yeah, but ni hivyo tu wote wanapitiaga hiyo system semi
Yeah, hadi huko maIsrael hivyo nini nini.
but me my take on it ni
Inafaa hivyo, hadi huko inafaa hivyo. Like ukiingia tu ukitoka class hizo whatever magrade.
but sio kila mtu jeshi hivyo. Ama ina
Si ati kukua jeshi. Like unaenda kama 6 months ama 3 months training fulani tu. Si lazima ati hizo kama wao ama nini. Like ile tu ya kukua fit.
Yes.
Hivyo kukua tu sharp mentally, like uko alert tu, uko aware vitu zinaendelea na surrounding yako na physically fit. Sasa ile unajua pia wasee stuff ina traits zinapasiwa down to offspring.
By the way, ujue ukienda pale hivyo mazee, ujue ndio hiyo ndio basic ya like kuishi sasa life yenye ya grown up.
Like uko na survival instinct, tactically unaweza nini, physically pia unaweza maneuver.
Manze, yes, sure. Vitu zingine like unapata like ni kitu tu kidogo tu kwa hao, yani hata huwezi jiduia.
Na ujue pia like
Inabidi umeweza kusumbua caretaker sijui hiyo shughuli. Kitu kidogo tu hadi huwezi dua aje manze.
hauwezi do exact. Like inasaidia wase kuwa kinda responsible na active hivo.
Survival tactics venye umesema tu hiyo ina do it all.
We hata kunipe prediction yako kwanza.
Mi prediction yangu naona mi naona itaisha kama 2-1.
Unaona nini? 2-1.
Na kwa favor yetu.
Na tutafunga hiyo ya pili dakika za ngapi?
Actually mimi naona tutaletwa mbio sana. First half itatoka draw ya 1-1. Second half to dominate.
Na tuweke hiyo ingine.
Tuweke moja hapo hivyo confidence.
Sawa, hizo ndo survivor tactics zile tutatumia huko pia kwa game.
Yes.
Without saying much, ningependa tuende kwa the second segment, the what now.
The plug zone manze, tuna plug na ma happenings here and there hivyo. Tuna plug in.
Mbona unaongea kama hujachangamki?
Tuna plug in ambayo ujue watu wanaweza dhani
Uko mavitu tu zimeshika. Hatukusikii.
watu ujue unacheza chini kidogo juu ujue watu ukiambia watu una plug ujue inabidi umewambia una plug in to what.
Sasa basi waambie una plug into nini hapo hivyo.
Manze lazima juu msikie vitu kama hizi zingine cause kuna number one kuna Black and Wines. Black and Wines wana hold for the first time it's going to inaenda kuhold an international concert yenye itakuwa Bradford City, na hii ni 16th anniversary yao.
Yes sir. Wanna celebrate their 16th anniversary.
Yes, na itakuwa UK Bradford City for the first time.
For the first time they're going international.
Yes.
Oh my God.
The festival has become an East African most influential Afrofusion music and cultural event. Si nyinyi mnajua Black and Wines ni event kubwa.
Modhani the drama queen pale CEO.
Si ndio? The last time concert huko hivyo akina Otile wali show vibaya sana.
Hey, eish, eish. Xenia Manasseh,
BNP alikuwa kwa mix.
DJ Waffles, deadly.
Nakwambia ilishika vibaya sana.
So can't wait for it.
Yeah.
Pia mimi naweza waplug kakitu hapo hivyo pia mimi.
Yeah, si ndio, lazima.
Showmax wana drop reality TV show. Kuna imekwanga mostly iko based in South Africa, but currently wameamua a spin-off kidogo, Nairobi edition, yenye itakuwa ina follow the glamorous lives of elite Kenyan moms kama Jackie Matubia, DJ Pierra Makena, si ndo huyo unamtambua?
Mazee hao ndo mazee hao nao na wana take the like hii acting ya Kenya into a whole new level, man. Wale nao tu pia Shentalami, man.
Na Michelle Ntalami. Manze, mob love.
Man.
At least so far tunaona recognition na kwenda international, tumeanza kutambulika tambulika kidogo.
Si ndio, lazima manzee.
Na pia wameintroduce stuff fulani hapa hivi unaweza wachapia kwa hivyo.
Kulikuwa na bado Bartender Week launch in Kenya. Hii Bartender Week, of course, ina host the first ever Bartender Week ilihostiwa Kenya. That ina the week highlights its growing cocktail culture na ili it's ni wiki yote so, ina yes, it involves local and international mixologists, of course zile macocktail tunaujua.
Yes sir. The whole fucking week. Macocktail mnauziwa hizo zinamixiwa mixiwa hivyo, watu local, international, wote wamekaa huku kupatana.
Vitu, yeah, sisi tuna stick to ni
Kahawa tu polite hivyo, chai, tea au wakimix ma local cocktails.
cheers.
Si tunapiga makahawa.
Yeah. Yeah, pia kuna ingenious ingredients like the baobab, kuna tamarind and sorghum spirits, kuna master classes, tasting events, kuna pia live DJ, like ni show inaweza sana.
Yes. Yes sir. Itabamba.
Yeah, itakuwa imeweza.
Umesema inaitwa bartender?
The Bartender Week event ndo ni hii wiki yote.
Already ishakuwa launched.
Yeah.
Bila kupoteza masaa, hii wiki tu ni kuintroduce mavitu.
Yeah.
Tulianza na The Calling
Yeah, tulikuwa tukiplug watu into some real nini shit ina go down huku hivi.
bana, tukawa plug hapo.
Yeah.
Sahii tunataka tumedi na nyinyi kwa the red or green flag segment. Unakaa kwa team green, mi team red.
Mimi. Yeah, sasa mimi acha nikuwe team green.
Team green, mi nitakuwa team red. But nilikuanga team green Raimo.
Oh, mimi team green na team red mimi imenipeleka kwa ninio. Hii series fulani movie. Inaitwa aje?
Oh, stop Squid Game.
Yeah, Squid Games.
Red light, green light.
Man, red light, green light. I'm telling you, yo.
My friend, yes sir. But sasa leo ni red flag, green flag.
Yeah. Mi sasa niko green leo. Niko green.
Uko green.
Yeah.
Miacha nikae na hizo danger zone red hapo hivo. So tutaanza na the first scenario enye tuta debate about, eh? Na ni wewe nakuuliza, this one is for you. They don't post you but post each other at events. Like madem mwenye unakatiaga ama wenye unabonganga nao, they never post you but they post their friends wakiwa out in events and shit like that.
So mazi yangu hanipost. But yake na uko na post mabishi wake, mabesties ni my
Yes. Na mabeshte wake, mabesties, maandume. Yeah. Talk to them, waambie, is it a red or green flag? Uko team green. Una support, una
for, but that can't work. What do you mean?
Si ni besties tu, like wewe anaku, si ati anakukeep a secret.
I understand, nina understand, my guy, I get you.
Yes.
But sasa I'm trying na kushow yo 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 yo.
Ni kucheza safe, unajua ukianikana hii Nairobi.
Mbona sasa uende for me, okay, me that for me is a red flag. Me, I can't deal with
So umejoin team red.
hapo cause hiyo ni nini unatry kushow yo unadu.
Cheki. Haupost mpoa wako but unaweza jipost ukiwa out na wapoa wengine. Tuiangalie hivyo sasa. Wewe haupost
Okay, but pia kutalingana na anyway, but no way, me I'm not just for that. Kwani si hatuendi out na yeye?
Hawapost nyi wote. Hey, good question.
Unasema ati akienda out, si pia mimi nampeleka out.
Yes.
Unless sasa pia mimi nikue.
Haumpeleki out.
Of course yeye kama anaenda out itabidi amejipost. Sasa unaona itabidi pia umekuwa na yeye out hiyo time. Sasa kama pia kwa hiyo out anaenda, ujue wanapigaga picha yeye na food.
Yeah.
Wewe haukuwagi anywhere in that picture. By the way, like literally you are nowhere in that picture.
Yeah. But akiwa na mabeshte wakienda out hivyo kudishi, she shows ama he shows.
Ni huku, bana hiyo nayo kidogo kidogo. Ujue hata kama ni ku make your whatever private. Lakini kwani naye ni celeb kwanza, number one.
Relationship private. Good question.
Ujue kama ni celeb unaweza understand. Huwezi niambia ati no way, no way. Yo for me is a red flag.
I work red flag.
Yes.
Team red one.
Wewe kama wewe what do wewe kwani wewe ish?
Si hata mi niko ni red flag na sisi ni wa red.
Hiyo ni red flag.
So si tuko na 1 point.
Kwanza wewe msanii, wewe kwanza ni msanii wewe kwanza, hata wewe ujue ni red flag, hata hiyo side ingine bado ni red flag.
Eh. Ya pili, Umpoa wako anakubuyia gifts lakini hataki mbonge stories za feelings. Like yako willing kupatana na kuspoil hivyo mnaspoiliana, but ambongi feelings, ni mkipatana have the moment hivyo nini, like mspend time together, hakuna malavidavi mingi, but gifting na everything iko. Red or green flag?
Hiyo sana sana kwanza, okay, it's not like nina nini genderize ama anything, but sana sana ni the male side ndio inakuwa affected na hii. Like uko where you're a giver ama, but sasa hiyo part ya kucommunicate feelings ni kidogo ni tricky tu.
True side, true. Eh, tricky.
So me, I guess, as in, if you're doing this thing with your person, unaweza understand hiyo point kidogo, cause it's not like hakupendi ama anything, ni ile tu.
Maybe na kama ako busy, si ati hana time as such, but
But umesema to talk about it ama kuexpress, ujue bado
they true to talk about it, to talk.
talk about it.
Juu siku gift already ana express love.
Mimi sasa hiyo ni red flag ama ni green flag? Okay, si green flag na bado si red. I mean, me I don't, hiyo nayo huwezi nini, hiyo nao ni noma kidogo.
Iko 50-50. Hata mimi na feel hiyo iko 50-50. So hiyo tunaweza kubali half a point.
Juu ya personalities ni nini tu, personalities ni different.
True.
Yeah.
Inaweza kuwa ina work huku huku kwingine haiwork. 50-50.
Yeah. Kuna pia, is this a red or a green flag when somebody says they don't believe in titles?
Titles hizi mababy, ma dear, ma darling.
Si ndio manze, ujue kuna di pet names manze. Huwezi niambia ati tuko hapo unani ati
Crazy. Uko na jina fit fancy za pet.
like bana, huwezi kuwa ati unaniita na my government names.
Eh.
Unaniita venye naitwa na ai bana jo zi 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 zi.
Na titles pia nikienda sasa nichachishe like kama naweza sema aje, doesn't believe in titles. Like hivyo kuwa man ama woman. Tuachane na hizi sweet sweet names hizi. Like so unajua kuna ile kama mimi kama chali ama the man, hiyo title ya kuwa mwanaume, like hivyo protector, provider and all that shit. Like sasa the respect yenye pia unapatiwa in return.
Yeah. Ujue na kama na title.
Title ya kuwa mwanamke nayo unakuja na hizo, like si lazima uko una do the duties that personally, but you ensure hata kama ni hiyo do unapanga mama for whatever, like una make things happen.
You know, but then me, okay, juu ume mention your family setup. Ujue as a man unafaa una lead pia, like sio kulead tu, una lead hadi spiritually kwa ile form, because you are the man, like wewe ndio una take up the mantle of a man, the title of a man, everything that comes with it, unakuwa wewe ndo huyo man, unacheza kama wewe.
Yes, hivyo sasa.
Na pia the wife pia should reciprocate the same, manze.
Kabisa. Play.
But sasa unaona kama venye tu ulikuwa unasema ati kama sasa kama wewe hauprovide, haufanyi nini,
Hauwezi nini, au deserve your title.
inakuwa kidogo ni noma tu.
But ni red flag kwangu, mtu I believe in titles ni red flag.
Yeah, mimi pia mimi hiyo nao mimi, yeah.
Leo kwani zote ni red flag. Hiyo isipokuwa hiyo moja tu 50-50. Hiyo ya gifting.
Zingine huku ni ma red flag. Ah, okay, the last one, yeah. One that goes live with their ex for content. At hizi TikTok live.
50-50 pia. Kwa sababu nimeirukia haraka haraka ni ile unajua, ngoja tuseme kama acha tutumie examples za popular couples wenye wali break up or shit.
Ati
Unaona?
kama nani?
Msee kama tuseme Flaqo na Keranta ama Tyler Mbaya na Georgina Njenga. Like nani mwingine?
But wana co-parent.
Hata apart from co-parenting, watu kama the Pluto na Felicity, like
What I house walirudiana ama?
washarudiana. I don't know, you tell us hapo kwa comment section.
But mimi by the way ujue tu mi hiyo story mimi nakuga tu, as in naisikiaga tu and I really don't want mimi sina na hata siko interested at that much.
Hata mi sipendi kutalk about hivyo.
Wale ile ni show manze. Si ile inakuwa ni showbiz.
True. Yeah.
Cause wale watu huwezi niambia ati ay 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 ati tumefanya wedo sijui ya mita ngapi. 2 months later
We are no longer together.
ni fracas.
Kuna wenye ni script showbiz hivyo unasema.
But
May the best showbiz win.
Man, what shall we say, manze?
Juu pia si unajua hivyo kuwataja hapa kama hivyo mtu anaweza assume pia ni clout. You understand ati showbiz bullshit, but whatever. Hivyo sasa nasema kama hao couples hivyo unaona mme break up. Kuna content fulani mlikuwa mnafanyanga ilikuwanga ina add do, unaona. So mi sina issue mkimeet piga hiyo content as long as ina bring revenue, unaona. Na hadi kuna vitu tutakuwa najua, okay, maybe unahitaji do ya shit fulani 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 hivi, you can go have it, unaona. But pia ni red flag juu hamfai kunini, like kama ume move on at hiyo period ya kwanza mnaweza amua maybe take break kwanza or shit. Like kuna venye tu inaweza planiwa. So kwangu like, na kama mna reason uko mature na unatambua mtu wako, hauwezi mzuia juu kuna pia business na pleasure, unaona.
Mimi pia hiyo business, but it goes so far hadi some point fulani. Mi anyway, hiyo goes live with the ex for content. Hiyo content inafanya inakaa ni biashara. But okay, mi hiyo pia 50-50 I can say. But pia mi ingine, is this a red or a green flag? Your partner akisema you wait till marriage. Na number one kwanza hiyo mejue
Like mechi. Ai, na hii generation ya sahii, ah, hiyo okay, kuna venye unaweza deal nayo cause in, lakini si till marriage.
kutalingana pia kama si till marriage.
Till marriage hiyo ni exaggerated, like kulingana na times za sahii, unaona. But inaweza ni amuse hata juu unaweza kuwa nashinda huyu ni species, like ni sampuli ametoka wapi, unaona.
But sasa ni kulive venye inafaa kulive, like Christianity inasema nini?
Exactly. Na sahii si common ati unapata dem mwenye ati ana chill.
Kwanza especially kama ako na ex.
Exactly. Ati ameshai amekuwa amedate like three people before, ati
Manze, but sasa ujue sasa after hiyo ujue sasa ni mtu.
na huwezi jua juu sasa unajua ni till marriage.
No, hata anakushow like sasa ujue sasa ni mtu ame like ameokoka.
Ah, si hivyo, like huwezi jua kama engage in mechi kwa sababu unajua una wait till marriage.
Anaweza kushow, nakwambia anaweza kushow ati hata hivyo, but sasa ameamua like ku get her life together, to get her shit together.
Si amekushow, yes.
Na
Like so ashai have sex before?
of course.
Ah, hiyo ni bullshit, hiyo siwezi entertain.
But sasa ujue hata labda unajipata mko place nyote like mme do whatever mme do. Uko hivi kila mtu ako na past yake, of course. So mmepatana place sasa mko watu wawili mnadai ku do this shit the right way.
Ah, zi.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, zi. Ndo siku ya marriage niende hivi nipate hata hii hainibambi.
So wewe ni kusema uwezi nini date dem ameokoka.
Unajua unafaa at least.
Juu madem ameokoka anakuwa
Zi. Si wote wameokoka wako hivyo. Si kuna wenye wameokoka wanaoana na wako na watoto.
Hawajaokoka, hawajaokoka.
Kwa nini? Kwa nini kuokoka inapimwa na nini?
Ai, wewe
Unapima na nini unajua huyu ameokoka?
ninakuwa judge.
Eh, wewe una judge side moja. Juu kuna wenye wana live according to hivyo church, wanaendanga ushirika, kesha, everything ya church they do it, wana believe in Christianity and everything, but unapata watu walipata watoi kabla wa have ndoa. Lakini si kumaanisha ati si ati wajaokoka.
Though it's a whole it's a okay, it's a whole nini.
Ni very few people wenye hata we hata niko sure hujui watu wenye ati wameoana nini after like wameoana ndo waka engage despite their past. Like ati sawa tulikuwanga na past,
Ati wewe mi hata hakuna wenye najua, hata si ati watu wenye hata hakuna wenye najua ati wame engage in sex.
hata hujaisikia.
Me I don't know anything about nobody.
Si hadi mimi,
Hakuna mwenye najua kuhusu anything.
you don't know about anything and everything. Lakini hapo umenipima.
Noma sana, noma sana.
Hiyo naweza conclude ni red flag. Unaona, naona huyu mtoto, huyu msichana anataka tu kunitumia.
But si ati anadai ati anything, anadai tu mkuwe chill, as in mkuwe, as in mnaomba, mna pray.
Kuomba na kupray si mbaya, hivyo hizo zote si mbaya.
Mna go to church. Yo, listen Gigi, listen Gigi, hold your horses, hold your horses.
I'm not against that. I'm not against that. Yes.
You, number one, of course, because you are praying, mna pray together.
Yeah.
So that means lazima mtakuwa communicate labda in the evening or something.
Mm.
On a daily basis you're praying, of course, you're reading the word, una go to church on Sunday. You're not just going to church, you are not, that is one.
You are worshiping, praising actively. Eh.
Yes, actively. Na pia you are a member of that church, like yeah, uko either kwa worship nini ama uko kwa media.
Actively una engage hivyo, no problem. Team ama praise team.
Unajua pia kuna media wase wa nini, like sasa venye anadai, like hivyo ndo inafaa ikuwe, yani you are rooted in a church.
Eh. Yani you are no longer religious, you are spiritual sasa. You are not only religious but also
Yes, maze, cause yeah, cause now you know as a man somewhere you should be able to lead spiritually.
mimi sina issue na hiyo.
Like wenda na unamshow, tuamke tuombe sasa tufanye.
I have no problem with that. Kama nimepata hiyo calling, naweza ishi hivyo.
Sasa yeye hivyo ndivyo wako yeye.
Yeye ndo wako. I have no problem with that. But mimi sitamchange na mimi sasa unajua ita affect vitu zangu. Unaona? Sikudanganye juu wewe ulikuwanga na routine yako normal. Sasa uanze kuvunja routine zingine, like huwezi kosa kucreate time.
So kwako ni red flag,
Si red flag, huyo dem si red flag.
but kwako tu iwezi.
Like issue yangu inakuja pale pa ati sasa mimi nakubali tunafanya hizi vitu zote, wewe unaenda church, shughuli zako zote, like hivyo una believe nini, tuna pray and everything, but the least ati mechi ati ningoje na najua previously like ati ulikuanga kwa relationship zingine kadhaa, ati sasa sahii
Yeah. Sasa si alikuaga, of course, na pia ulikuaga kwa zingine.
hii decision lazima ikuwe yetu wawili.
Pia ulikuwa kwa zingine, si pia ulikuwa kwa nini nyingine?
Hii decision kama mimi pia mimi nimedecide niko kwa the same journey, tuko the same journey ama yeye ndo ako kwa hiyo journey, unanipata?
No, wait. Oh, of course, you have to, in short, it's called being equally yoked.
Kama ni equally yoked, I have no problem, hiyo si red flag.
Yes, you have yes, you have to be equally yoked for you to go down that journey together, man.
Eh, si ati tu tulipatana ati tu.
Kwa sasa mwingine atakuwa tu na ana drag the other behind, which is not fair.
Exactly.
Sure, true.
So hiyo pia I don't know,
Nice. But mimi I would rather mimi hiyo mi kwangu it's 100% green flag, manze.
green flag.
Mi nadai dem mwenye
Ulikuwa unajitafutia points juu red flags zilikuwa
mimi kwangu hiyo ni green flag, manze.
red flags zilikuwa zishanyorosha huko.
Mi nataka mdemu ameokoka, manze. Mdemu anaenda church. As in mdemu yani. But sasa unajua shida ni nini?
Utapata niongeleshe vizuri
Sasa unajua shida ni nini? Shida wewe ndo unafaa, it's inafaa come from you.
hiyo decision.
Like hiyo ni decision na everything else yenye unataka huyo dem akuwe nayo, unafaa ukuwe nayo more.
Exactly. Eh, ndo pia uweze kugive back.
Una true, manze. So it is what it is, man.
Wadau, introduce hiyo segment ingine.
Okay, hii segment ingine ni fun, manze, inaitwa snooze or news, manze. Hii kitu ni news, as in inafaa ikuwe news ama yo achana nayo, manze.
Ama ni snooze? Unaona ni story ya jaba ama si story za jaba?
Yeah. Yeah, manze, like it's not everything that is trending that deserves your time, manze. Si ati kila ati yo man, mi ati una kaka ati stew za Karangu, what the heck?
Ati
Nini sasa man atu.
kila kitu iki. So hapa hivi topic ya kwanza ni yako.
Yeah. Now, is this news or news? Men with luxury skincare routines.
Men with luxury skincare routines.
Kuna mse fulani anaitwa nani mse mwenye si amepack, yani anakaa alafu kwanza routine yake kwanza kuna mse ako online, mse fulani huoga na ile maji fulani iko na chupa ya blue, alafu kwanza ana dip uso kwa ice sijui for how long, alafu anaoga na ganda ya ndizi, alafu ule mse, ah man, the fittest person, time ama do, my friend.
Wa Kenya? Wa wapi? Oh, online. Oh. Eish, sijui. Hizi vitu zinataka kama uko na time zote,
Ule mse unaona, ah yeah, ule mse alafu kaona wife wake na akona toi, like ni kitu awesome, my goodness.
na pia iko inakucreatia do juu unadhani yeye hizo vida zake ana earn.
So mimi for me, is that snooze or news for you?
That's
For me,
that's news. In a way it's news.
men with luxury skincare routines.
Yeah. Juu unajua ni for their own benefit, health benefits. Wana earn ganji through hizo mavida kuzimonetize YouTube, TikTok, IG, kila mahali unaona. Juu Watu wenye wana ganji si wengi ati wanakushow their skin routines, alafu pia wanapata endorsements na brands na hizo bullshit.
But huyu msee ni skincare plus, yani fitness, body fitness ako every.
Lakini sasa mimi kujiforce, mimi ati kujiforce ati kwa ma skin care routine ati sahi maybe zile simple ama zenye naeza afford, like isikuwe ati ni pressure hivyo venye tunasema not all things that are happening kwa internet zina deserve your attention.
Oh, skin
Inaweza kuwa tu unachapanga maji polite, uko na ma vitu hapo, masabuni, ma vitu ziko na ma aloe vera hapo, manini manini. Like sisemi ni mbaya kukuwa na skin routine, but isiku si news, juu vitu zingine ni simple, ati kuoga uso na kuoga mwili saa ati tunachachisha ni skin routine.
should it be news? Inafaa kuwa news. Si news. Eh. Ah, that is not news actually. That is not
Madem, maybe madem, they need to do that.
that is not news at all. Another one is dating apps for church folks.
Oof, deadly. Hey, hii ni z sasa tunarudi tu hapo.
Watengenezewe katinda kama katinda app kengine kenye
Ah, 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 z. Eh, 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 z. Juu watu sasa watakuwa wanakujanga kwaya, mikutano za kwaya, mikutano za nini.
kwani mnaenda kwa kukatiana?
Si hivyo sasa mimi majority huenda church kutafuta partners, like some we wana hope watatoka church na partner.
Okay, ama wana hope wanatoa church. Yeah.
Kwanza ukifika third floor kupanda, though pia siku hizi naona hadi mayangi wanaoana. But for me personally, dating apps kwa watu wa kanisa, unless ikuwe restricted, unaona iko control, like huwezi juu sasa wewe uko hapo, watu wenu wa church, watu wanaume wanne mnakatia the same women, despite hivyo venye unakatia different women, like so unakatia multiple women at the same time ndo land maybe on one.
But venye
Si hivyo ndo Kevo ama hivyo, si hata hivyo ndo mwingine anadu, unaona?
uko na backup, hata huyo dem ndo anafanya pia yako na wenye wanamkatia kadhaa.
So already itakuwa ni promiscuous kwa sababu pia watu kama kuna options za kushare images na vitu kama hizo,
Yes, ni left right left right.
itakuwa ni distraction. Utakuanga tu watu pia wanaanza kucompete ukikuja church, nani anakaa fiti kwa ile dating app, nani anapatanga more swipes or whatever yenye ina determine hapo, like nani ana, like una get
Basi ujue inaweza kuwa msee anaogopa kuapproach mtu, so pale hivyo wanapatana So mkifika pale ndio ati mna connect nini, mnaongeongea.
kwa church.
Ujue pia watu wa church ni watu wa shy. Ati ni wanajifanya ni shy, sijui kama ni hypocrisy ama ni nini.
Ama holy ni hypocrisy 50%, 50% shyness. So for me
So a dating apps for them, waekewe ka dating app snooze.
it's a snooze.
Yes, snooze.
Si good news, snooze.
That is not.
That's bullshit. Thrift to riches, TikTokers from kuuza Gikomba, mitumba, bales, Kamukunji to riches. Is that snooze or news?
I mean, ndio tusikae ni kama tuna bash. It's huwezi snooze, huwezi sema ni news.
Na uwezi juu people have been doing it before. But acha ni explain kidogo. Nimeingia tao sometimes back.
But big up to them. Like wana do their shit.
Yes. Nimeingia tao, nimeingia hapo Nairobi City Center, karibu kila floor. Like nilikuwa napita napata tu hapo wasee wanauza na ring light, wako nini live TikTok, IG. Unaweza ingia hapo physically kwa shop zao ukabuy stuff.
Yeah.
Like most of the day wako online wanauza vitu zao, wengine wana do it from home.
Yeah.
Mtu tu anaendea vitu zake pale Gikomba, Kamukunji, Eastleigh, from whichever place unaenda, anaziuza from home ama from pia kama ako na job iko and like ako na shop iko nje.
Mi TikTok siku hizi it's my go to app.
Go to ya kutafuta hizi stuff.
Manze. Sure.
So hii ni news. Unaweza kuwa umekaa hapo nje unatafuta side hustle, unaweza ingia Gikosh, Kamukunji, Eastleigh.
Okay. Unapata tu msee anauza vitu yani,
Unaingia hapo IG yako, live yako pia ya YouTube, whichever social media platform.
but pia una trend carefully 'cause as in unaangalia kama ni hizo mafollowers ama nini, 'cause pia kuna watu wakora pia hapo hizo.
Usibuy pia tena kwa kila msee. Make sure
Ama kwanza kama unless ni mtu unajua vitu kwanza zinadeliveriwa kwanza.
umeenda hapo physically.
Hata si lazima kudeliver, unless uko unajua mtu alideliveriwa hapo hivyo nini nini, ama unajua msee yu deliver, ama ushai visit shop yao physically ukaongea na huyo mwenye unapata hapo.
Sinasema ati ama ulipie kitu after delivery.
Ama ulipie kitu after delivery.
Usilipe tu kitu tu hivi hivi.
Ati unaambiwa tuma do alafu Hiyo sasa ndo inaweza kuwa ni scam kidogo.
Noma sana.
Pia kuna campus, like wase wa campus wamekuwa wakishowcase soft life, lifestyle na hizo stuff. Is it snooze or news?
Ah, that is not news.
Snooze.
It's not news.
Hizi zote hizi zote ni kaa snooze.
Si wewe pia umepitia kampo na umejua umeona watu wakiball huko hivyo. Mi kuna time president wa TUK alikuwa anafanya campaign na V8.
Same.
Yo. Hiyo time yani tuko tuna damn.
Same huko PU. Unashangaa like huu ni comrade.
Nyinyi unajua mko na kuna nini chairman wa school mwenye anavai ni mtu mnajua hata kwenye anadozi. Mnaona ile campaign, mnaona ule mtu tu ni bahati tu anajuana na prezo, otherwise kama angekuwa kwa hiyo msafara.
Zi.
Ule ni kijana tu mnajuana tu na yeye ni venye tu wase wanamtambua cause pia ana push vitu huko hivyo nini.
Angekuwa na nini? Angekuwa na nini?
But kuna yenye sasa ilikuwa ni campaign bana, inakaa ni campaign yani kuna kelele.
Ni campaign za politician.
Alafu sasa tuku ilikuwa tao. Tao katikati yani kuna hadi distractions pale hivyo Haile Selassie. Kuna ni chaos pale.
Na walikuwa wanazunguka hadi wapi?
Tu ulikuwa piga lap, yo Haile Selassie yote hivyo wanazunguka Moi Avenue wanakuja wapiga wamefuatwa hivi. Mabana ziko huku juu.
Zote.
Ilikuwa a nice time manze. Si tulikuwa za campaign kidogo kidogo, marupurupu.
Nyi walikuwa na wanakatisha mastude hivi ma
Na nini na ma lunch mess nini studies mnapatikana.
Ati mess.
Studies mnapatikana mtu mnachafuliwa tu mnaambiwa nyinyi jibambe jibambe jibambe.
Walai. Dishini hapo. Ma 32 bob, ma 28 bob.
Kutoka hapo hivi masmocha madem walikuwa masmocha huko yeah. Ule boys alikuwa anatembea na rende.
Crazy.
Alikuwa na kaa chapo manze, ilikuwa too fine man.
Wo.
So maceleb ku ati kampo ati soft aya.
Soft life. Snooze. Hiyo time.
I mean it's there.
It has been happening.
Kama ni sasa ukisema hivyo unaweza compare hizi nini high school prom za UG. Kuna high school prom
Hao watu pull up na ma convoy za mandai crazy.
my nigga
Brav. Si nimeona ya this year pia, niliona pia last year like eish, hao wanakaa ni watoi wa matycoon hivi, ma governor huko like politicians, like ma entrepreneurs hivi.
wana pull up heavy yani heavy.
Deadly. Crazy. Dream car yako ni gani?
Noma sana. Dream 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 dream
What's your dream car? Hata si lazima ikuwe dream basi juu hiyo maybe.
no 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 no, acha niseme dream yenye niko nayo kwa akili sahihi ni Raptor.
Raptor. Ford Raptor. Very nice. Fourth segment inaitwa rapid fire.
Okay.
That was just a nice example ya rapid fire venye inaendelea.
Yeah.
Na kuuliza kitu hivi tu teketeke, wewe unanipatia jibu, unaweza kuwa na 15 seconds za kuthink about it.
Pia Hilux siwezi kataa ukisema na niko nayo.
Ukapata Hilux.
Pia siwezi kataa. Wazi. Haya, tuanze ya kwanza.
Ya kwanza ni mimi nakuuliza. Mbona unakimbilia hivyo? The first one is mine, eh? So, would you date your ex's best friend? Your ex best friend. Would you date your ex best friend?
I will not say no. Best friend.
Best.
Your ex's
Best. Underline the word best.
best friend. Wow. Hey, ndo nasema haya, number one, I wouldn't say no, but haitakuja from me like voluntarily. Haitakuwa ati kitu niko psyched up for ama ni mimi ndo initiate.
Wewe ndo uliinitiate.
Haitakuwa exactly, haitakuwa ati ni kitu mimi ndo ati nimekuwa nikitaka sana, but I'm not saying no.
Eh, crazy. Mimi
Cause haujui sasa. Ay, noma sana, noma sana.
ina depend.
Na wewe?
Lakini inalingana huyu best friend ni nani na huyu ex ni being ghosted ama being friend zoned.
Nakwambia Ah, Personally, I've experienced both.
Oh my God.
I would recommend, I would highly recommend
Whips Kinuthia. Which one would you recommend?
just not doing, just not me, nini sio me what
It's a rapid fire. Lazima like take it, ume.
si, ndo nimesema mi nime experience both, nimeghostiwa, nimefriendzoniwa.
So which one is slightly better?
I would highly recommend mi niamke, mapenzi ikae.
None. Imeisha.
Yeah, mi I would highly recommend none. Mi hiyo ni mambo tu ya ufala tu.
Very nice.
You'd rather stay like that. Hizi ni distractions as a man. Masculinity Tuesday.
Mimi, I'd rather be ghosted.
Kuliko friendzone.
Uniondoke, hatubongi, uniongeleshi, hatupatani, kuliko ati tunapatana, tunabonga nini nini nini. Kama tunabonga iko very rare, but si friend zone. Ina mean tunapatana sana. Inaweza revive hizo whatever.
Haya, mwisho. Ehe.
Ya mwisho.
One celeb you'd risk it all for.
The one celeb I'd risk it all for.
Yes.
Eish. Inalingana na risk it all for kufanya nini?
Okay, ni nini uliwahi kuwa na celebrity crush? Ama who's your current celebrity crush?
Celebrity crush. Ni list kubwa. Hapa Kenya top 3.
Nipe top 3.
Wow, huenda tu akichange. But naweza kupatia top 3.
Currently.
Currently. Kuna dem anaitwaje? Shans. Shans. Like amekuwa featured kwa hiyo whatever Kamam ya Butita.
Oh, okay.
Si ule Liz Jackson. Like ni TikToker fulani kadem hapo kapeti.
Ka light skin.
Kasupa. Ka light skin.
Kana kakona braces.
Si Kayet.
Huyo ndo Kayet.
Kayet Waro.
Eh, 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 eh.
Huyo ako sawa. Deadly. From Shans, huyo sasa ndo kama number 3. Number 2
Kuna huyu Charity sijui Kimani. Ama nitakuwa nani huyo dem?
Osimji.
Ai, kwani ni watu ni nani wana act na Anastoto? Kwani mademu wangapi?
Shiko Mushiri.
Ah.
Huyo ndo alikuwa number 2.
Huyo ndo unasemea?
Sasa huyo ndo wa pili sasa, Shiko Mushiri.
Number one ni Shans.
Nimeanza number 3.
Shans.
Number 2 Shiko Mushiri.
Shans hujaniambia ni nani?
Sina kwambia like ni dem TikToker influencer hivi like you dance ako featured kwa hiyo Kamam.
Na bado ako nini na bado. Oh, ni episode tu moja, si ati ana acting.
Mbili, amekuwa kwa mbili.
Okay, sawa, okay.
But sidhani like acting ndo her main.
But shout out to Anastato, man. Damn.
Hiyo ni Kamam though.
Oh,
Shiko Mushiri ndo wa Anastoto. We acha kujali wametoka wapi.
kam
Acha nikwambie hawa wasupa.
tutacheki tu leo tutaona. Ehe, okay. Ehe. So number one.
Number 1 sasa ndo like hii ina changing every time. Number 1. Sina number 1 kwa sai.
Oh, okay. Mimi kama ni celebrity crush, mimi nilikuwa tu na moja kitambo. Na sasa
Ulikuwa unaniuliza au
nilikuwa na celebrity crush moja, nilikuwa nimekufia Avril, man. Damn. Nikiwa like nikikuwa ati ninafika hapo hivyo high school lini hivi hivi. Ah, mimi nikimuona
Au uko ni kitambo sana. Avril. Alienda wapi Avril?
Avril after J Blessing walifanya ile kitu sijui watu
Ay, washa kuona J Blessing. Unajua like Avril kutoka ile ngoma ya kuna ngoma fulani hapa.
na ile ya Kenrazy, unakumbuka ile ya Kenrazy? Avril mimi alikuwa tu ananibamba, man. Eish, wacha tu. Singe have enough of her.
Avril.
Tumekuja chokoza.
Basi hiyo ndo wimbo yenye nasema ndo like after hiyo ngoma. Sasa kuna huyo dem alikuwa anaimbanga na yeye Mari.
Mari.
Sasa huyo ndo alikuwa ananibamba sasa.
Manzi aliendaga wapi sasa huyo dem?
Story for another day.
You unajua? Ah.
Hiyo ni story for another day. Hapa sasa hivi naona tukafungia hapa hivi.
Watu wabonge hapo hivyo, wa comment about anything kile wana feel maybe iko left out ama hivyo nini.
Yeah.
Unaweza wapatia social handles zako mahali wanaweza kupata hivyo.
Yeah, mimi mostly kama IG Josero Cairo. Zote Josero Cairo. Zote IG, FB,
All social media platforms.
X, yeah, all zote.
Mimi kama kawaida utanipata REMAYARICHIE. That's REMAYARICHIE. Na until next time.
We out. Peace out.